Ramadhani Chombo kichopo pembeni kule, gonga kichwa David Bryson, na tumbukiza ndani kwa lango la timu ya Yanga, inamtoka golikipa, nafasi, gol, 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 anapata Biashara mapema. Atupele Green anaambia subirini, subirini, subirini. Biashara njooni kwanza huku tuserebuke. Njooni tuserebuke huku. Atupele Green, uwanja una rangi ya green na anatendea haki jina na rangi ya uwanja kwa kutumbukiza goli la mapema kabisa asubuhi subuhi tu. Alikosea kichwa kile, akajikuta badala ya kuokoa anatoa assist David Bryson, golikipa katika papatu papatu za kuzuia shuti lile la Ambrose Awio, ukamtoka kidogo kamkuta Atupele Green. Ni kama amepata maji ya baridi wakati ya jua kali kama la msimu huu, unayashusha tu gudu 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 gudu. Pembeni kule wakaenda kucheza watu. Biashara wanatangulia, wanafanya biashara asubuhi. Anajiona kama yuko mwenyewe hivi. Zawadi Mauya kaamua kutupa mbali huku kwa Juma Shaban, naye anakomba moja, anaitumbukiza ndani kule, gonga katika goal! What a goal! Goli gani linafungwa hapo uwanja wa Benjamin Mkapa? What a tic-tac! Bicycle kick tic-tac inapigwa hapa na Fiston Kalala Mayele. Ulitegemea jambo kama hili alifanye Mayele? Ulitegemea goli kama hili lifungwe ndani ya NBC Premier League? Ulitegemea mapema mapema tu hii mwanzoni mwa ligi uone magoli matamu matamu kiasi hiki? Juma Shaban Sodea Bemba aliitumbukiza mjini kule, gonga tiktaka moja nzuri kweli kweli, kama anataka kupiga shofani hivi. James Atuba angefanya nini? Na yeye ana wazazi na familia, akaona isiwe tabu. Kwanza goli lenye la kusawazisha, ya nini ajirushe? 1-1. Shangilia kweli kweli Fiston Kalala Mayele. Awio ingiza ndani kule, nafasi kwa Biashara, bado nini, najiandaa muda mrefu, kaa uzuri, anakamata goalkeeper. Namna gani Atupele Green, pasi ya nne anapewa na mtu ule Ambrose Awio, ameitumia moja tu, hizi tatu nyingine onekana kutetemeka tetemeka. Imetangulizwa ndefu ile kwa Jezidu Kapele Moloko, amechomoka, anasukumwa, penalty. Mpapi Nasibu kadi ya njano, aliondoka Moloko pamoja na aliondoka na bega lile Mangalo, kadi ya njano ikiendana kwake pia. Saido utu uzima dawa, uzoefu na mata kwenye mambo kama haya. Hakuwekwa na kuteuliwa kupiga free kick tu hivi hivi, na sasa penalty ile anaikwamisha moja kwa moja nyavuni. Saido Ntibazonkiza alikanyaga kwa mara ya kwanza Tanzania miaka ya nyuma kwenye michuano ya Rolling Stone, akipambana na kina Ramadhani Chombo Redondo kule Arusha. Sasa wanakutana naye kwenye NBC Premier League huku wanaendelea kupambana tena. Penalty yake ile ikimpoteza Maboya goalkeeper, karuka Buguruni, mpira umeenda mitaa ya Ubungo, umepita juu ya flyover kule, ikajikuta flyover ya Mfugale. Mashabiki sasa wale wanasubiria magoli wamesimama kana kukimbizana kule. Mangalo